Tukiwa katika siku ya pili ya mwezi Machi mwaka 2022, katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam, mahakama hii inatoa siku 21 kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwasilisha hati kinzani dhidi ya maombi yaliyofunguliwa na mwandishi wa habari Said Kubenea kutaka kibali cha kumfungulia kesi ya jinai. Amri hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Aaron Lyamuya baada ya wakili wa Makonda Goodchance Regnald kuwasilisha maombi ya kuongezewa muda wa kujibu hoja za mawakili wa Kubenea ukiongozwa na Hekima Mwasipu kwa madai kuwa mteja wake hakupata hati ya wito wa mahakama. Hata hivyo, wakili wa Kubenea Hekima Mwasipu amepinga hoja za wakili huyo akidai hajaieleza mahakama taarifa ilimfikiaje Makonda hadi kumtuma yeye afike mahakamani kumwakilisha kwenye shauri hilo. Wakili Regnald amejibu hoja hiyo akidai kuwa mteja wake alipata taarifa hizo kupitia vyombo vya habari, hivyo akaona afike mahakamani hapo licha ya kwamba mteja wake hakupewa summons. Awali wakili wa serikali mwandamizi Subira Mwalumuli ameeleza mahakama hiyo kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP wanakusudia kupeleka mapingamizi ya awali dhidi ya maombi yaliyowasilishwa kwenye kesi hiyo kwa madai kuwa ufunguaji wa kesi hiyo una mapungufu ya kisheria. Hakimu Lyamuya ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 25 mwaka huu, ambapo wajibu maombi watatakiwa kuwasilisha hati kinzani, huku upande wa DCI na DPP wakitakiwa kuwasilisha hoja za mapingamizi yao juu ya shauri hilo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.